Miaka 30 hakuna mtoto, 40 hakuna mtoto, miaka 80 hakuna mtoto. Mungu analeta mtoto miaka 90. Unajiuliza kwa nini usichana wangu wote Mungu hukuleta hivi vitu? Mungu unaniletea mwishoni baraka hizi. Ni kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa dakika ya mwisho. Kwa ukirudi nyumbani, ukiona kuna ya kukatisha tamaa, ukaona kabisa kuna jumbe zinazokuambia haiwezekani tena, usikate tamaa, sema tu yuko Mungu wa dakika ya mwisho. Ndio maana jana nilikwambia hivi, yule mzee Yairo ameenda kumuita Yesu, nyumbani kwangu mwanangu mgonjwa sana, yu mahututi, tena ukamponye. Wakati Yesu anasikiliza stori ya mzee Yairo, akaja jirani mmoja mwenye maneno mengi, akamwambia tayari kule nyumbani kuna msiba, mtoto yule ameshafariki, kwa hiyo unamsumbua bure huyu mwalimu, twende zetu. Lakini Yesu akafika kwenye nyumba ya msiba, akawatoa nje wote waliokuweko pale. Kwa sababu wakati wa kufa ndio watu wanasema alikuwa mzuri sana, alikuwa mpiga picha mzuri. Kwenye WhatsApp alikuwa anachangia vizuri sana kwenye grupu la vijana, alafu tulikuwa tunamfahamu vizuri, kwenye kwaya alikuwa anaimba vizuri, michango alikuwa anatoa vizuri, alikuwa mtu mwema na nini na kadhalika. Yesu akasema tokeni nje nyie wote. Kuna watu ambao ukiwakuta ukitaka kufanya huduma waambie watoke nje. Nimesemaje? Kuna watu usiingie nao kwenye chumba cha operation cha kufanya kazi ya kufufua, waambie wewe na wewe tokeni nje kwanza. Sijasema hawajaokoka Mkapa, lakini waambie watoke nje kwanza, kwa sababu kuna vitu vya last minute vinapaswa kufanya. Wakamwambia ameshakufa. Wanaposema ameshakufa ndio wale walikuwa wanalia pale. Wanalia pale, wanasema yeye marehemu, alikuwa mzuri, na nini. Wao ukishafika waambie tokeni nje kwanza tufanye shughuli. Wakishatoka nje, usiwatoe kwenye umoja wa vijana, lakini waambie kwenye hii chumba, hii room hii, nyie tokeni nje. Kwa sababu kuna watu ni mizigo, hawatufai tena kwenye hili kanisa. Na hata kwenye umoja wa vijana hawatufai. Walichaguliwa kuwa viongozi, alipewa nafasi ya kuongoza vijana kwenye kanisa, kwenye jimbo, kwenye kanda, kwenye taifa. Ni mabega tu, eti ana cheo, hamna kazi anafanya. Hatuhitaji watu wa aina hiyo sasa hivi. Waambieni watoke nje kwanza. Tumefika hapa, mzee mmoja jana alisema hapa, mbona vijana wachache? Vijana ni wachache kwa sababu ya sisi wenyewe. Tumekumbatia watu ambao tunatembea nao, hawaendaji na sisi safari hiyo. Wengine wamekaa kwenye magrupu mle, mmekaa kwenye grupu lenu mle, mwambieni atoke nje kwanza. Alafu nyie muendelee muone mnaendaje kwenye hiyo spidi hiyo. Spidi ya sasa hivi hatuhitaji kijana mzee. Tunahitaji kijana pure kabisa ambaye anaenda, alafu tutaenda naye. Sio vyeo, hatutaki vyeo hapa. Wewe una cheo huna kazi, kakae kule pembeni ili kazi ziweze kuendelea, pisha wengine. Kanisani kwako umeshindwa kuleta kijana hata mmoja, afu wewe ni mwenyekiti pale kanisani. Una mwenyekiti gani? Niliwaambia vijana pale Martin Luther kule mwaka fulani walifanya mkutano. Nikasema, nikahubiri, nikasema hivi, Metusela aliishi miaka 900. Sawa sawa? Alafu alifanya nini? Yaani pale andiko ukisoma anasema tu Metusela aliishi miaka 900 alafu akafa. Hamna kitu. Yaani hamna legacy, hamna story kwamba ali CV, yani CV aliishi miaka 900 alafu akafa. Yaani katawala uongozi wa vijana kwenye jimbo miaka 4 alafu kajiuzuru. Yaani muda umeisha, yani tumechagua mwingine. Baada ya kufa Yuda alichaguliwa mtu mwingine anaitwa nani? Matia. Alifanya nini? Uliwahi kumsoma amefanya nini mahali popote? Hakuna. Inasema wakamteua Matias akawa mwanafunzi. Alafu ikaisha pale. Hamna chochote. Kuna kina Matias na kina Metusela kwenye umoja wa vijana. Yaani tulimchagua halafu akaja kufa. Muda ukaisha akaondoka. Hakuna chochote.
Vijana kawacha vile vile hawaeleweki, vijana hawana hela, akaunti haina hela, hakuna faili la vijana, yani umoja pale haueleweki. Afu yeye yuko pale mwenyekiti, katibu, sijui mwazina vijana hakuna hela. Mwazina vijana amekuja hapa, kwanza wamekuja hapa hawana watu, alafu hawana hela, alafu yeye mwenyewe hana hela. Wakati nimeenda Kenya, mwenyekiti namalizia, nilikuta uchaguzi kule Kenya, wakasema Wabaptisti wa Kenya, sifa ya kwanza uwe umeokoka, sifa ya pili uwe una hela ya kuja kwenye kikao cha vijana. Nilipoenda mwaka wa pili, yule mkuu wa kule akasema tumeondoa ile ya kuokoka, sasa hivi tunasema sifa ya kwanza ili uchaguliwe kuwa kiongozi wa idara ya vijana uwe na hela ya kuja kwenye kikao, yani nauli. Kama una nauli haufai. Halafu ya pili wanasema uwe na simu, kwa sababu kuna vijana hawana hata simu. Yaani ni katibu wa jimbo hatumpati. Yaani mkimaliza kikao hapatikani, anang'oa beteli, anang'oa na laini, anaweka kwenye wallet, anatembea hana hela, hana chochote, hana laini, hana simu. Alafu unasema huyu ni katibu, utampata wapi? Alafu ndio zile kuokoka zinakuwa kama za sita kule mbele, aokoke, ambatizwa, mbatisti, sijui nini nini nani. Ziko kama saba kule mbele kule. Lakini ya kwanza nauli ya kuja kwenye kikao. Kikao kinafanyikia hapa nani hapo manispaa hapo Iringa hapo Kisesa hapo hapo mbele hapo. Shilingi 400 daladala. Kijana yule hana. Mwenyekiti yule hana. Kwa hiyo si mlipenda viti vya mbele? Ukipenda kiti cha mbele, ukikaa tu huku mbele huku, na tena kwenye hili dhehebu, utajua. Kuna watu wanafikiri huku mbele huku kuna hela huku. Wanafikiri hawa hapa mambo yao mazuri hapa. Njoo ukae kiti cha mbele. Yule katibu mkuu aliyeimba hapa, mlimuona katibu mkuu anaimba eh? Yuko. Tumpigie makofi katibu mkuu yule. Katibu mkuu kutoka Ifakara alichukua nafasi yangu. Hata sasa hivi anaye. Mwenyekiti, vijana ni nguvu ya taifa, ni nguvu ya kanisa letu. Saa hizi wachungaji wanasumbuliwa na ma convention. Vijana wamelala usingizi, wanaangalia tu. Mtu anakuja na nyaraka feki, anatembea na begi kubwa, anadanganya watu, anasema si nini na nini, ana nyaraka feki na vitu vinginevyo. Vijana wa kanisa wamelala usingizi, wamekaa tu, wanamwangalia pale. Kijana mmoja kule Bukoba, kuna watu wametoka Kagera. Na mwenyekiti utoe tamko, kijana mmoja amekamatwa kule, amewekwa ndani. Kijana huyu ni kijana wetu wa kanisa. Alikuwa anafunga vyombo kule mbele, alafu akaona majitu ya majumuiya yanaingia. Yalipoingia pale ndani akasema, mchungaji wenu yuko wapi? Kanisa ni la kwetu, ni la jumuiya kuu. Hili sio kanisa la Wabaptist Tanzania. Sisi tumekuja, tuna barua ya polisi na vitu vingine. Kwa hiyo mtaona leo, leo mtaluona leo. Mchungaji akatokea, wakaanza kubishana pale. Mchungaji anasema hapana jamani, mtoke nje tufanye ibada jamani, mnatuvuruga ibada. Hayo mambo jamani, hili ni kanisa la Wabaptist Tanzania. Wakawa wanabishana. Yule kijana mfunga vyombo yule yuko kwenye umoja wa vijana taifa hapa. Akatoka kule kwenye vyombo kule, akalikamata lile lijumuiya, akalipiga ngwala hivi, akampa kama 4 usoni. Mchungaji akapiga simu polisi. Polisi wakaja na defender pale. Wakakuta yule kijana yule wa kanisa la Baptist yuko juu ya mwili wa convention, anatandika watu pale. Wakamshika yule kijana, wakawashika na wale wote kwa pamoja, kwa sababu polisi hawaelewagi kwamba ni nani wamwache nani, wote wakaenda kutupwa kule ndani. Wakwetu naye yuko kule, wale wako watatu na kwetu naye yuko kule ndani. Sasa hivi tunafanya taratibu za kumtoa kwa sababu alikuwa anajibu. Sasa ikifikia vijana wamekaa kama wazee hivi, watu wanaingia mpaka kanisani, wanaenda mpaka madhabahuni, wanataka kuchukua vyombo, wanamnyanyua mchungaji wenu. Mwisho baadaye watakuingia mpaka kwenye suruali.
Alafu umekaa unasema tunaangalia utaratibu. Wewe nenda kachezee vijana wa chama cha siasa, usikie watakavyokujibu jioni. Kachezee chama chao, tukana chama cha siasa, usikie watakavyokujibu jioni. Vijana wa kanisa la kwetu sisi wamekuwa ni wazee kwenye umoja huu, wazee kabisa. Wanasema tunaachia wazee. Utawaachia kina Mwakanyanda wapambane na hayo mambo, hawataweza. Wewe pambana nayo. Huyu ahubiri na vifungu vyake vya Biblia. Wewe pambana na wanaofanya fujo kwenye kanisa, chukua peleka polisi, kwa sababu sheria za nchi zipo na wanapo watu sumbua nani, kwa mujibu wa sheria lazima washughulikiwe. Kwa hiyo ita polisi, sema kamateni huyu mtu, pelekeni kule ndani, atusumbua. Hatuwezi kuwa na kanisa. Ndio maana Yesu aliingia hekaluni akasokota kikoto, akatandika watu walikuwa wanafanya biashara kule ndani. Wewe umebakia kupigae huku, mpe na huku, mpe na kule, mpe na mbele, mpe na jicho. Hicho kifungu hakimaanishi hiyo. Na hakuna mjinga aliyeokoka ili apigwe kushoto alafu anageuza na kulia. Mimi nimeokoka, ukinipiga kulia sigeuzi, ila nakurudishia na wewe. Maanake Biblia inasema lazima kutoa pia. Si ndio hivyo? Kuna watu kiroho wameshindikana, wanahitaji sasa kushughulikiwa kimwili, kwa sababu Biblia inasema mtu huyo mwachieni nani? Shetani akamfundisha. Tumewafundisha sana, tumeongea sana, hawaelewi. Sasa tuna vijana anakwenda kulala, anavua socks zinanuka, anatupa uvunguni. Anavaa zingine anatupa uvunguni. Hapigi mswaki. Kijana hapigi mswaki. Anakaa na wenzake pale, wenzake wanafanya hapigi mswaki. Kijana lazima awe smart. Kijana lazima awe smart. Akiwa smart ndio hivyo. Unatafuta mchumba utampataje? Mswaki upigi. Alafu hela huna. Umejaza hii nani huku nyuma wallet. Wallet limejaa makaratasi huku hamna hela. Siku hizi tunahitaji hela. Sio unajaza huku nyuma makaratasi huku kwenye nani huku kwenye wallet huku. Nzuki. Mwasibu Nzuki hana. Vijana wako wanajaza makaratasi huku hawana hela. Siku hizi ni hela. Msichana analala usingizi mpaka saa 4, anaamka apiga anakoroma. Hakuna kazi, nyumba chafu, hakuna chochote, vyombo machafu pale. Amekaa pale tu msichana eti wa kanisa. Msichana wa kanisa gani? Hatuhitaji wasichana kama hawa. Hawa wasichana kama namna hii, Mkapa unamwambia toka nje kwanza tupishe ili tufufue maiti. Yesu akasema watoke nje wengine, kuna kina ya nani wale watoke kidogo tufufue maiti. Haleluya. Nimeanza kupokea hela sasa. Hela sasa zimeanza kuja sasa. Unaona? Sasa ngoja niendelee kuhubiri vizuri. Kwa sababu gani usipo vijana hapa, mwenyekiti, lazima tuwe na vijana imara kwenye kanisa. Sisi tunaondoka, tunamaliza muda wetu. Vijana hawa ndio watashika hili kanisa. Wataliongoza kanisa la Baptisti kwenda mbele. Alafu wakishaingia wakikuta Mkanani, wakamkuta yule Mgirigashi yule na Muhiti, mpolalizi za watu, anayechukua milima na vitu vingine vya kanisa. Hao ndio watu wa kwanza wa kuwaondoa. Unamuondoa yule Mkanani na Muhiti na Mperishi na Myebusi, alafu unamwambia sanduku la agano linapita. Yaani kipindi hiki sasa ninapozungumza ni sanduku la agano kwenye kanisa la Baptisti linapita. Na wakati sanduku linapita, maji lazima yawe kichuguu. Mwambie mwenzako maji yanatakiwa kuwa kichuguu. Maana yake yanasimama alafu yanakuwa wima hivi, yanakuwa kama kichuguu. Kama hujawahi ona kichuguu, utaiona kwenye Baptisti ya sasa. Maji yanasimama yanakuwa kichuguu, alafu sanduku la katiba mpya, sanduku la mfumo mpya wa kanisa, sanduku la marekebisho, uwazi na uwajibikaji linapopita kufanya marekebisho kwenye dini hii, ni lazima watu watulie. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.
Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Mungu akubariki sana. Haleluya. Tumpigie makofi hao wanaotoa hela hapa mbele. Unajua nini? Nimelala pale chumba sikulipa. Sikuwa na hela. Nikasema nikimaliza ibada nitakuja kuwalipa. Sasa hela zimeanza kuja. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa the last minute.
Minute.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako usiogope.
Usiogope.
Tunamwabudu Mungu
Tunamwabudu Mungu atendaye miujiza dakika ya mwisho.
atendaye muujiza dakika ya mwisho. Funika macho yako. Mwenyekiti ameshika maiki, anataka kuomba, atuongoze kwa maombi.
Nyoshe mkono wako, sema Bwana Yesu. Ongeza sauti tena, sema Bwana Yesu. Mchana wa leo tuko mahali hapa, tunaamini ya kwamba wewe ni Mungu wa dakika za mwisho. Yako mambo nilikata tamaa, lakini mchana wa leo ninatambua ya kwamba vinakwenda kutendeka. Hakuna atakayezuia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anga isikie, anga isikie, ardhi isikie, katika jina la Yesu. Kila Myebusi kwenye maisha yangu atoke sasa, atoke sasa. Kila Muhiti kwenye kanisa letu, kwenye dhehebu letu, kwenye maisha yetu, kwenye biashara zetu, kwenye ndoa zetu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mchana wa leo, e Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa dakika za mwisho. Kuna mambo ninaamini ya kwamba yanatokea sasa, yanatokea sasa. Mchana wa leo ni saa yangu ya muujiza wangu, ni saa yangu ya baraka yangu, ni saa yangu ya majibu yangu, ni saa yangu ya neema yangu, katika jina la Yesu. Hebu mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, toa sauti yako, mshukuru Mungu mchana wa leo. Bwana afanye kitu kipya kwenye maisha yako, akuhamishe pale ulipo uende hatua nyingine, afute machozi yako, afute mateso yako, afanye kitu kipya kwenye maisha yako. Mchana wa leo huo wa tofauti, mchana wa leo huo wa baraka, mchana wa leo huo wa neema. Yale machozi yako yafutwe, kile kilio chako kifutwe. That is the last minute. Hiyo ndo dakika ya mwisho ya Mungu. Anakuhamisha sahihi, anakupeleka level nyingine, anakupeleka hatua nyingine. Wewe umekosa ada, umekosa mtaji, umekosa mume, watoto hawaeleweki, lakini yuko Mungu huyo anatekeleza sahihi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu ashughulike, hata kama umeacha nyumbani hakueleweki, Bwana ashughulike na yale mambo uliyoyaacha. Bwana atende yale mambo uliyoyaacha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nataka usogee tu hapa mbele taratibu, tuombe kwa ajili ya kanisa letu. Sogea mbele kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya kanisa letu. Sogea kwenye madhabahu hii, sogea tu ili tuombe kitu, commitment prayer. Tuombe kwa pamoja kwa ajili ya kanisa letu. Sogea tu wakati unaendelea kumshukuru Mungu. Sogea tu wakati unaendelea kumshukuru Mungu. Wala asibaki mtu sehemu yoyote. Tunataka tuombe tu pamoja kwa ajili ya kanisa letu. Tuombe viongozi wetu. Wenda tutakuwa na fellowship nyingine mzuri kama iliyoko mchana wa leo, ama iliyoko mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Wakati chorus inaimbwa mahali hapa, itaimbwa chorus kwa ufupi. Nataka tuombe kwa ajili ya viongozi wetu, tuombe kwa ajili ya baba askofu, tuombe kwa ajili ya katibu mkuu, tuombe kwa ajili ya kanda zetu, tuombe kwa ajili ya kila mahali. Kama vijana tutasimama, hakuna mwingine atasimama, maana ndio nguvu ya kanisa, maana ndio uimara wa kanisa. Come on. Katika uhuru mara moja.
Toka.